Bila shaka mahojiano na mazungumzo kuntu. Namwona Ali lakini mwanangu. Ehe, somo yako mheshimiwa eh?
Mheshimiwa mtarajiwa, maana hawa mara nyingi huwa akitoka hapa lazima ana mahali lazima atenda kujaribu.
Wapi? Eh. Eh.
Mwangalie 2027 ikipita 2032 sioni.
Eh.
Watu wa Matuga, mheshimiwa wenu ndio huyu tuko naye leo.
Kweli hayo maneno Ali?
Hapana.
Hapana eh?
Hamna ukweli.
Hapana.
Hamna ukweli. Kwa hakika nafurahi sana kuwasiliana na nyinyi kwa sasa. Kwa msikilizaji, natumai asubuhi yako inakuendea vyema kabisa. Asante sana kwa kunialika Solo na Sugar Boy, na ni vyema kwa mara nyingine, yani imekuwa muda mrefu, lakini hatimaye niko nyuma ya bomba saa hizi.
Karibu sana. Yeah. Mhm. Uko nyuma ya bomba. Miaka mingapi by the way hujakuwa nyuma ya bomba Ali Manzu?
Aisee, tangu baada ya uchaguzi nadhani wa mwaka 2012 ndio mara ya mwisho kwa hapa Radio Maisha.
Ehe.
Maanake kulikuwa kuna kipindi ambacho tulikuwa tufanya cha wakati ule wa siasa, na baada ya hapo nikaachana kiasi, nikawa zaidi niko upande wa TV, lakini pia twajaribu hapa na pale kusaidia jamii kuona wanasonga mbele vyema kupitia redio, kupitia miradi fulani ambayo watu tu wamekuwa wakinihusisha kuona itaendelea vipi, na ni jambo la busara sana.
Naam. Ehe. Ehe. All right. Mhm. Okay. Na muhimu sana. Kwanza Ali Manzu, unajua mara nyingi wengine labda wamekuwa wakikusikia kwenye redio, wengine wanakuona kwenye runinga, lakini hawajui safari yako. Tunataka kusikia tu kwa kifupi safari yako Ali Manzu.
Safari ilianza kitambo, ilianza nadhani maeneo ya Sauti House pale Pwani FM Mombasa, nikashikilia kiasi, nikashikilia upande wa production pia wa vipindi kama Penzi Hatari miaka ile, vipindi vya dini ambavyo vilikuwa vinarekodiwa pale katika studio za KBC Sauti House Mombasa.
Ehe. Ehe. Ah. Mhm. Mhm.
Alafu baadaye pia nikapata fursa ya kuanza, unajua kuna ni kama nimepata bahati nitasema, ya kuanzisha vituo kutoka yani mwanzo kabisa vile vipya vinaanza. Radio Rahma tulianzisha, nikachukuliwa pale na shout out sana kwa Odhiambo Joseph, na kuna mtu kama anaitwa Mambo Hazari, wakati ule ndio alikuwa msimamizi mkuu pale Sauti House na kadhalika.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Au ndo alinishika kusema ukweli, na pia wasikilizaji ukanda wa Mombasa, pwani kwa ujumla, yani hapo ndo tulikuwa tumeanzia.
Naam.
Baadaye nikasonga nikaja tukaanzisha pia kituo kipya chaitwa Radio Salam, tukakianzisha pale tukaendelea nacho.
Ehe.
Nadhani pia wewe pia ulipitia kule.
Nilipitia Radio Salam by the way, nilipitia Radio Salam pale.
Sasa pale ni tulipata mafunzo yani ya kutulainisha vizuri sana kupitia kwa wataalam kutoka Afrika Kusini na Marekani wakati ule, na pia kulikuwa kuna mtaalam mmoja ambaye alianzisha Capital FM hapa Nairobi, ambaye pia alisaidia sana.
Mhm.
Saizi yuko Dubai kule na wengine wakarudi South Africa. Lakini baada ya mafunzo yale sasa ndio alinipatia yani vile vyombo vya kufanyia hii kazi vizuri kabisa, ima ni katika uko viwanjani wa kusanya, ama uko nyuma ya bomba waandaa, ama hata pia ni mtayarishi pia wa vipindi mbalimbali.
Naam. Naam. Mhm.
Hapo yani ndo nilinyoshwa nikanyosheka yani. Nashukuru wale ambao walinipatia fursa hizi, lakini sikukaa nikachukuliwa 2017, Standard ilikuja ikabisha hodi na nikaitika wito, na kutoka 2007 sasa nikawa nashikilia huku KTN, KTN Leo.
Mhm. Ehe.
Panda shuka nyingi tumepitia, lakini Mungu anasaidia.
Naam.
Imani, Radio Maisha pia fursa ikaja.
Ehe.
Nakumbuka wakati ule afisa mkuu msimamizi alikuwa ni Paul Meli.
Mm.
Aliniambia una tajriba katika redio nasikia.
Mm.
Nikamwambia ndio, usisikie, niko hapa.
Mm. Ehe.
So nikaa kwenye lile kundi ambalo niliongoza wakati ule kuanzisha Radio Maisha. Na nashukuru Mungu pia kwa fursa kama hiyo. Angalia Radio Maisha pale iko saizi, na mumekuja mmeendelea, sisi tumetoka baada ya kuianzisha.
Mm. Naam.
Na kutoka sio kutoka tu, bali nilitoka kwenda kuendeleza masomo na kumalizia malizia, but nikawa niko upande wa TV.
Okay. Uh-huh.
Kwa hiyo nitasema radio is my first love.
Radio is your first love.
Yes. Leo hata nikapewa fursa,
So ukiambiwa
Mm.
mimi nitarudi radio, sikudanganya, nitarudi.
utarudi radio. Utaki TV tena.
TV na mambo yake, lakini pia zile mbwembwe pia hazinipi changamoto kama redio.
Eh.
Maanake redio mimi nilikuwa napenda ile asubuhi unaraushwa, lakini ukianza kupandisha bomba kuongea, una research yako ndo inaongea, sio kitu kingine.
Mm. Ni kweli. Eh.
Sasa ile ni changamoto nzuri sana asubuhi ya maisha yako ukianza, na ilikuwa umeingia kwenye hiyo system. Kwa hiyo nikipewa fursa, hakika mazee Zuli na Sugar, mimi nitarudi.
Bora usikuje kuchukua kazi zetu tu hapo man.
Sitaki kazi zako, sitaki, sitoshika kazi zenu. Unajua redio imebadilika.
Eh.
Mm.
Sasa unapokwenda na mawimbi ya mabadiliko, kwanza ukiangalia kule tumetoka kutoka analog mpaka digital, kuna change kubwa sana. Unaona? Nashukuru mi husoma sana kutaka kujua kuendelea nini kwenye ulimwengu ambao tunakuwa nao. Sasa ile sekta ambayo huko ukifanyia utafiti pia uijue vizuri, inakusaidia maishani.
Alright.
Kwa hiyo sitorudi kuchukua kazi zenu, bali nitarudi kufanikisha jambo ambalo kidogo labda nitasema competition atakuwa anaitana.
Okay. Aha. Tulikuwa tunazungumza hapa na Sugar na tulikuwa tukasema Sugar, mahali ambapo redio ilianzia mpaka mahali ambapo redio ipo sasa. Zamani ilikuwa tunasema tulikuwa tunaanza na vipindi vile vya asubuhi, mtukufu rais, sijui nini, wimbo wa taifa.
Wimbo wa taifa.
Siku hizi ni unaanza tunakasikie vibaya huko kwenu.
Kasikie vibaya huko kwenu.
Ukiona mabadiliko Manzu, unasemaje yani kuhusiana na mabadiliko katika sekta ya redio?
Mabadiliko ni mazuri, ila yakija pia andamane na misingi fulani ambayo yatakuwa yanaongoza vituo.
Okay.
Manake tunaangalia biashara, tunaangalia wito ambao uliopo hivi sasa, tunaangalia pia ushindani ambao ulioko, lakini tusiache ile misingi ya redio. Manake redio, ukiangalia historia ya redio katika miaka ile ya nyuma kule, redio ile ambayo iliitwa commercial radio katika miaka 1920 kama sijakosea, kidogo alileta mwamko tofauti, kwa sababu kuna uhitaji fulani ambao unapatikana kutokamana na wafanyabiashara. Kwa hiyo kama redio, vituo lazima muandamane na uhitaji ule. Ndio unakuta mabadiliko hayo yanakuja kwa kasi, na ikiwa utabakia nyuma basi wewe ndio utaachwa nyuma. Kwa hiyo mabadiliko ni mazuri, lakini tusiache ile misingi ambayo iliyopo. Manake hiki ni kituo ambacho mwananchi wa kawaida yule ambaye ameitwa na serikali, mama mboga, bodaboda, hakosi. Nakumbuka wiki jana nikiwa Mombasa, nimelala asubuhi, viboda vyapita, viboda vyapita, lakini kila kiboda kina redio. Ukienda maskani za vibodaboda hivi unakuta kila mtu ameweka redio.
Kweli.
Kwa hiyo hiki ni chombo ambacho kinasikika na Wakenya na hata ulimwengu wengi sana, na ni rahisi kupatikana, na kwa sisi ambao tumesomea taaluma ya wanahabari na kwa rahisi kupeana taarifa, na wakati huo huo basi unageuza inakuwa biashara.
Naam.
Kwa hiyo mabadiliko ni mazuri, na ni uangalie tu kulingana na vile ulimwengu unakokwenda.
Kweli kabisa. Umemanage kukuwa relevant kwa muda mrefu sana, Ali Manzu. Siri yako ni nini, Ali?
Utafiti.
Okay.
Utafiti nitakwambia. Mimi husikiza redio sana kwanza, husikiza ili kukashifu na kutoa makosa. Mimi mwenyewe pia kujirekebisha kwa vitu fulani, hiyo moja. Pili, pia huangalia TV sana katika taarifa hizi za kimataifa. Pale ndio napata kujinoa kusema ukweli. Na utafiti pia naangalia trends zinakwendaje kuhusiana na taaluma yetu, ni kitu gani ambacho ukifanya saizi kitakuweka pale ambapo unapostahili kuwepo. Lakini cha msingi bro ni utafiti na kusoma zaidi, na pia kutaka kujua katika mataifa ambao, katika ulimwengu ambao umeendelea, kwenye mataifa hayo basi unakuta kuna vitu vipya vipya ambavyo vinawekwa, maanake kule wako katika kima cha kufanya utafiti wa hali ya juu ili kuboresha kazi zao, na pale ndo unapata kusoma. Ukiangalia CNN, Sky na hata nyingine, mi huangalia mpaka washindani wenzetu ili kutaka kujua ni kipi ambacho wanakifanya, kipi ambacho sisi hatufanyi, na tutakiboresha vipi ili tuendelee. Kwa hiyo njia moja kubaki relevant ni vitu kama hivyo tukivifuatilia mzee.
Okay.
Yeah.
Na pia tumekuwa tukikashifiwa sana Sugar, nafikiria ni masuala ambayo tumekuwa tukizungumza content haswa ya redio yenyewe. Kuna wale ambao wanataka kuamka asubuhi, wanashangaa mnazungumza ngono asubuhi. Kuna wengine labda wataamka waseme ni siasa asubuhi. Yani content generally ya radio, na haswa tukiangalia labda ni kwamba wananchi wenyewe wanataka hivyo, kwa hivyo inabidi tunakwenda nalo. Si wananchi wenyewe wanapenda ngono, so itabidi tunazungumza hiyo ngono ambayo mnaitaka.
Lakini uizungumze kwa staha fulani, yani sio waziwazi kama ni kama muda wa saa 4 za usiku kwenda mbele.
Okay.
Kwa sababu gani nasema hivi? Kuna sera ziliwekwa katika baadhi ya vipindi ambavyo vinafaa kuendeshwa. Na nakumbuka wakati mmoja katika kituo kimoja hapa Nairobi walikuja juu sana wakiambia kwamba aina ya taarifa ambazo mnazozungumzia ama majadiliano yale ya asubuhi kuhusiana na ngono yenu yamepita mipaka. Kwa hiyo punguzeni kidogo au makali, haifai kuwa hivyo. Lakini pia tunaangalia upande mwingine, ndio nasema kuna ule uhitaji wa msikilizaji mwenyewe anakuambia Topic kama hizi ndio zinatufaa sisi. Ukileta mada kama hizi tutakusikiza. Na unakuta vyombo vingine asubuhi vimeshika sana kwa sababu ya topics kama zile. Lakini si vibaya tuende vizuri hivyo, lakini tupunguze yale makali. Ule ni wakati ambapo unakuta labda kuna wazazi, kuna watoto wanaoelekea shule labda kwenye nyumbani pale ama kwenye usafiri, na wanasikiza vitu kama vile, vitu vingine ambavyo hawastahili kusikia wakati kama ule. Unaona? Kwa hiyo tusiende tukaachia kila kitu katika nyakati za asubuhi. Aisee, taifa lafaa kujengwa pia.
Kweli.
Sio kila siku sherehe na ngono na kadhalika. Ina wakati wake, hatukatai, lakini tuangalie kile ambacho tunachozungumzia. Kwa hiyo kwa vile redio ni kichombo ambacho kina nguvu zaidi, tuwe makini hapo kiasi.
Alright. Kabla kuangalia kauli mbiu by the way ya mwaka huu ya WorldRadioDay, umemanage kuweka mambo yako chini ya maji sana. Ama hii ni ndo secret ya kina Ali?
Sure.
Manake pia ndugu yangu Ali hapa pia naye amemanage kuweka mambo yake chini ya maji sana.
Yaani bila skando miaka 20 na ndugu yangu.
Miaka hiyo.
Hatujasikia hata nzie nzie mahali. Hujachoma yani kidogo tu hivi tuangalie Nairobi Gossip. Wai, leo Manzu huyu. Ni unacheza chini ama ni kwamba we bana we pia mtu tu mambo yako tu easy?
Ndivyo unavyonionavyo hivyo bro. Yani mambo yangu tunakwenda vile ambavyo ninavyojipanga. Sipendi scandal.
Okay.
Na nishawahi husika katika scandals kadhaa, lakini pia zingine ni kama kutupiwa tu na vitu kama hivyo. Sasa nikaona kwamba afadhali niishi maisha yangu tu ya kawaida. Iwapo tutakwenda stendi ya basi tutakutana pale. Iwapo nitajisikia kujiendesha nitaendesha gari. Lakini nitasema hivi, wakati naingia katika TV nilipewa ushauri na baadhi ya watu ambao walinishika. Mmoja wao akiwa ni aliyekuwa msimamizi aitwa Katua Nzile. Huyu bwana aliniambia, unakuja kwenye TV lakini ujue kuna mambo yatakufuata. Sikujua ananiambia nini, mimi nilimsikiza tu kutokana na umri, nikasema mambo gani tutakutana nao huko mbele. Haja yangu ni kazi. Lakini nilikuja nikayaona kwamba kwenye tasnia hii, kama wewe uko katika chombo cha habari, wapiga job yako vizuri, kuna mambo yatakufuata, kwa sababu iwapo wewe ni mtu wa kutoka toka nje mara nyingi, kuna watu watakufuata na watataka kujua maisha yako mengine wafanya nini. Lakini tatizo ni kwamba kwenye hayo maisha mengine huwa ni vigumu, manake mi kuna red line nimeweka ambayo ikifika mahali wewe haupiti na mimi pia sivuki.
Okay.
Wacha maisha yabakie hivyo. Kwa sababu gani? Kuna ile privacy ya mtu, na mi huheshimu privacy ya kila mtu, kwa sababu naamini kwamba wao pia wananiheshimu privacy yangu. Kwa hiyo pale mtaniona kwamba anahitaji privacy yangu, ni mtu tuaheshimu na tuendelee na maisha, lakini sivuki mipaka.
Okay.
Ndio. Najiongoza mwenyewe na nimejiwekea vitu fulani ambavyo kama binadamu nikifanya nahisi kwamba nakosea mahali.
Okay.
Sio ati sifanyi, kuna wakati ilikuwa kwa unafanya vitu kama vile utapiga uone, kwani nikifanya itakuwaje? Lakini kuna mipaka fulani huwa lazima uiweke, usivuke yani.
Juzi ulikuwa unazungumza na Billy na Mbaruk by the way, na ukasema uko na moja ile halal lakini dini inaruhusu 4.
Dini inaruhusu 4.
So uko na 4 ama ni moja bana?
Mimi nina moja bado, lakini bado nashinikizwa niongeze.
Unajishinikiza ama unashinikizwa?
Nasema usichukue maneno ukaniwekea mdomoni. Niko hapa Sugar Boy na mmoja, lakini nashinikizwa niongeze.
Unashinikizwa na nguvu za moyo wako.
Washiriki.
Inaweza kuwa hivyo, inaweza kuwa labda ni mwenzangu kule ambaye anahitaji usaidizi, ama hata inaweza kuwa ni ushawishi mwingine, labda mtu mwingine ameona amependezwa, lakini anashindwa.
Okay.
Kwa hiyo nafasi ziko tatu zimesalia, lakini twashukuru na huu mmoja pia si mbaya.
Zimesalia.
Si mbaya. So tasalia popo kwa moja ama tutakuja baadaye.
Hiyo ni mipango ya Mungu sasa.
Yeah.
Wacheni tu niseme, yani binadamu pia bana huwa ana matamanio yake. Na inafika mahali unaangalia kitu unaona cha pita hichi unasema we kifaa hiki lazima tukistiri. Kwa hiyo ni kutafuta tu mwelekeo mzuri, ushauri vizuri, na ukaona vile utafanya. Lakini kama ninavyosema ni mambo yako na dini inaruhusu, kwa nini isifanyike?
Okay.
Hakuna haja kwenda kwenye maana sana saa zingine ambazo hazieleweki. Lakini nadhani mada ni ya WorldRadioDay. Mbona twatoka?
Sawa, si
Hayo mambo ya redioni yote.
Kuna watu ambao wanakusikiliza Manzu na labda angesema mi pia siku moja ningependa kuwa kama Ali Manzu. Utawaambiaje? Na haswa kuna wengine ambao wana graduate wanasema mi naingia kwa media kwa sababu I want to be a celebrity like Manzu.
First and foremost, I'm not a celeb.
Okay.
Na nadhani tukiondoa hizo dhana kwa wale ambao wanaotaka kuwa mimi, kidogo utakuwa unajitengenezea njia nzuri. Pili, usitake kuwa mimi. Mimi hushauri wanafunzi wengi sana kwamba jaribu kuwa zaidi yangu kidogo, ndo nitapata challenge ya kujaribu kukukimbiza. Lakini unapokuwa uko nyuma ya bega yangu unataka kuwa kama mimi, hiyo unafuata kivuli changu. Jitengenezee njia. Njia ipo, lakini jitengenezee njia yako pia ambayo utapita vizuri. Sisi tushafagia, tushatoa nyasi, njoo utoe yale magugu, jitengenezee pia wewe usonge. Kwa hiyo ni vyema, ni vizuri watu wanataka kuwa kama mimi, sijakataa, lakini jaribu kunipita kiasi. Ukiwa zaidi yangu kidogo nitasema bas, kumbe nilifikisha, mwingine achukue asonge mbele.
Kweli.
Naam.
Okay.
Yeah.
So wakati ambapo unaamka asubuhi, siku yako inaanzaga saa ngapi, inaisha saa ngapi? Manake mengi ambayo uko nayo ambayo unayafanya. So siku inaanza saa ngapi, inaishaga saa ngapi?
Siku yangu inaanza tuseme kama saa 11:30. Unajua Mungu kwanza.
Okay.
Kuna ile time utafika utaipata swala, kuna time mwingine kwa sababu changamoto, labda umechelewa kulala kwa sababu ya kazi ama umefanya shughuli zako zingine ambazo zimekufanya uendeleze usiku. Lakini huwa by saa 1 saa 2 nishaamka. Kuna mkutano watu tunafanya saa nyingine wa kazi, lakini wakati niko kama mapumziko ama likizo huwa si lazima. Alafu siku inaendelea tu hivyo, kuangalia wenzangu ambao tuko nao, kuwajulia hali wazazi, kuwajulia hali. Kuna watu ambao tutatembea nao kusema kweli, wengine hata hatuhusiani. Kwa hiyo lazima tujuliane hali na kuendeleza na maisha. Alafu pia kutaka kujua changamoto, maisha yanaendelea vipi pande hizo nini. Alafu tena by saa 4 5 hivi labda ndo umetoka. Kama ni siku ya kazi huwa ishanifikia mapema hapa. Hapa kazi yetu huanza mwendo wa saa 9.
Saa 9, naam.
Manake kuandaa taarifa. Zile siku nasoma nitafika mapema zaidi. Hata zile siku hatusome pia unafika mapema zaidi kwa sababu ya kufanya mipango ya kazi na kadhalika. Lakini kawaida tunaendelea na kazi kuanzia saa 5 kwenye taarifa hizi za siku. Kama siko studio utanipata pia viwanjani natafuta taarifa, maanake ni mwanahabari, lazima utoke ukazichukue ndio uje uziandae uzipeane. Alafu naendelea na siku saa 9 hapo mipangilio sasa ya kuhakikisha taarifa ziko. Naangalia ushindani kuendelea nini, na namna mtatoka jioni, vitu kama hivyo.
Naam.
Licha ya changamoto, lakini twashukuru mwisho wa siku saa 2 tushafunga kazi. Saa 3 bado tu twarearea hapa saa nyingine, lakini ifika saa 4 uko kiotani.
Kabisa, vizuri sana. Changamoto ambazo umepitia, si katika upande wa radio but generally katika tasnia hii yote ya uandishi wa habari Manzu, ni gani hizo?
Changamoto ziko nyingi kaka. Katika ulimwengu wa leo ambapo kuna watu nje wanataka kuwa wewe, unakuta ushindani uko juu.
Kweli.
Ndio maana umeniuliza hiyo relevance unaiwekaje, yani unakaa relevant.
Kweli. Umekaa relevant for over 20 years, yani Manzu has been there.
It's all about watching around you, uko na nani, mnapiga job vipi na kadhalika. Lakini changamoto kubwa ni sisi wenyewe nadhani. Wajua media ina change kila siku asubuhi, lakini imekosa watu ambao wanaufahamu zaidi wa kule ambako tunafaa kuipeleka hii tasnia kwa manufaa ya kizazi kijacho.
Okay.
Kwangu mimi naichukulia changamoto kubwa, ndio maana unakuta siachi kutoka kwenda kufanya assignments, siachi kukutana na watu,
Licha ya kwamba wewe ni naibu mhariri.
ndio siachi kukutana na watu, siachi kukutana na watu ambao watatupa sisi taarifa ambazo tutazielezea taarifa zao na tujenge jamii kwa namna moja ama nyingine.
Wow.
Changamoto inayokuja nyingine pia ni katika kujisimamia mimi mwenyewe. Nadhani saa nyingine pia inakuwa vigumu, nitajigawanya vipi? Unakuta umekuwa kwa kima fulani, uko kwenye kiwango fulani na hutaki kuacha mtu ambaye umekuwa naye kwenye ile safari. Nitajigawanya vipi? Leo nitakuwa hapa saa 8, nitakuwa kule, jioni nitakuwa kule, na vitu viendane sawa. I say hiyo ni changamoto kubwa sana. Na unajua hatuna maswala sijui ya kina PA sawa, sijui ma right hand man ambao atakusaidia kazi. Ni wewe kila kitu mwenyewe.
Yote inabidi unaifanya wewe kila kitu.
Na mwisho wa siku kubalance life yako ile ambayo sasa kando na kazi ni vitu gani vingine unafanya. Unaona? Sasa inakuwa ngumu mpaka sometimes inabidi wacha niachane na hii kwa leo, tutafuatilia siku nyingine.
Okay.
Lakini pia changamoto zaidi ambayo iliyoko pia ni katika tasnia, yani sisi wenyewe kwa wenyewe pia saa nyingine yani mashoka kwenda mbele na nini. So hatupendani kiuhakika, ni utafute mbinu tu za kujiimarisha mwenyewe bila kuzua jambo lolote.
Hatupendani. Unazipataga hizo Manzu, eh?
Ziko nyingi katika tasnia, ziko nyingi na ushindani ambao unakuta sengine ni kama nitaita samani ujinga tu.
Okay.
Maanake unataka kushindana na mtu ambaye wewe mwenyewe ujiangalii kwanza unataka kufika wapi. Angalia yule mtu pale ametoka mpaka pale yuko saizi na safari yake inaendelea vipi. Unakuta ni ujinga tu kwamba itakuwaje na kwa hivi na kwa hivi. So vigisu hapa na pale na nini, lakini mwisho wa siku Mungu mbele bro.
Mungu mbele. Na redio inalipa, Manzu?
Redio inalipa. Kuna ndio nakwambia mimi nikipewa nafasi ya kurudi, nitarudi, sitokaa nyuma ya bomba.
Eh.
Radio inalipa.
You know, radio is fun.
Yeah.
Playing around the microphone, it's fun. And producing shows, it's fun.
Yeah.
Yani hapa unacheza tu na akili za watu na sauti. Unaona? Na njia hiyo sasa ukitumia pia unatafuta, unabuni njia nyingine ambayo unaweza kuleta biashara vizuri kupitia vipindi. Unanifahamu?
Naam.
To me, given an opportunity, honestly, I'll just get back to radio and do what I used to do better than ile miaka nyuma.
Okay.
Manake imechange kwa sababu tuko kwenye digital platform. Radio nyingi ziko, lakini hatujautumia vizuri ule mtandao wa kidijitali ambao unatupatia fursa pia. Unaona? Tumetoka kwenye audio, sasa tuko audio visual. Are we using? Unaona? Radio ina change, na hiyo kuchange kuna mbinu ukizitumia italeta pesa, na pesa itakayoleta itatufaidi sote. Unakuta makampuni pia siku hizi yamebadilisha mbinu zao.
Mkweli.
Wanachukua presenter na kuambia ukileta kiasi fulani cha pesa, asilimia fulani inakuja kwako.
Mkweli.
Hii inatusaidia sisi kuwa na ubunifu zaidi na kuhakikisha kwamba ndio hapa lazima nifaidi kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo radio it's fun, kuna pesa, ni namna gani nitazipata hizi pesa?
Yeah.
Hapo ndio.
Hapo hapo tukiongelea sasa kibiashara hiyo radio, nasema watu wanaweza hata kuchukua mtu fulani akimwambia ukileta kiwango fulani tunakupatia kiwango fulani. Unaangalia sasa hivi kwenye stesheni nyingi ama media nyingi zimeendea either labda huyu mtu hata labda hajasomea, ni influencer fulani, ni comedian fulani, ni celebrity fulani anakuja kufanya ile kazi. Ni mambo ambayo hata watu wengi ambao wamesomea tasnia wamekuwa wakiipiga vita kwenye mitandao kwamba sisi tunasomea, lakini wanaoajiriwa sana wengi kwenye radio ambao sasa hivi alafu majority ndio wamedominate at this time, hata hawajasomea, either ni influencer fulani ama alikuwa mchekeshaji ama alikuwa celebrity mkubwa tu akachukuliwa akawekwa ka sehemu kama ile. Una maoni gani kwa hilo labda Manzu?
Umaarufu si mbaya, maanake sote hapa at the end of the day there's that win-win situation. Lakini lazima uandamane na baadhi ya mambo ambayo yule mtu maarufu ama yule ambaye unayemuita celeb amekuja amechukua ile nafasi, lazima andamane na misingi iliyoko katika redio. Katika redio mazee, kuna vitu vinaitwa katika journalism kwanza, kuna ile ethics ambazo ndo zinatusaidia sisi kufanya kazi yetu vyema kabisa.
Mkweli.
Sasa mtu kama yule sijakataa aje, lakini pia akubali kurudi na kufunzwa mambo kama haya. Haya ndio mambo ambayo atamuongoza ajue akipandisha fedha anazungumza nini. Na ukizungumza upuzi siku hizi kuna namna ambayo unaweza shikwa. Hata pale CAK wananakili kila kitu.
Yeah. Ni kweli tu.
Na iwapo labda umezungumza upuzi kuhusu mtu fulani, kuna kamati pia ambayo inaangazia mambo kama haya katika Media Council of Kenya, kwenye baraza hili la vyombo vya habari. Unaona, sikatai waje, lakini wajue kuna misingi fulani lazima uwe nayo, kuna mipaka lazima uweke katika kufanya hii kazi, na ni lazima ujue hii ni taaluma. Haukuokotwa tu, umeletwa pale kwa sababu una drive agenda fulani. Sasa ni wewe tu comply na ethical standards ambazo zimeweka katika vituo hivi, na these ethical standards huwa zinaandamana hapa Kenya nzima, zimetengenezwa na Media Council of Kenya. Kila mtu anazifuatilia. Ni ufahamu kwamba kuna mambo kama haya lazima yawe, kuna heshima ya redio lazima ipewe, kuna heshima ya chombo cha habari kipewe. Usije pale kubobokwa tu kwa sababu wewe ni mtu maarufu. Lakini ndiyo kuna ushindani mkali, Ila tunaangazia pia katika masuala ya watu ambao maarufu wana mvuto wa aina gani ambao utaleta mvuto ambao utasaidia zaidi kufanya biashara inakuwa rahisi kufanyika, maanake akionekana pale basi biashara inaingia.
Okay.
Yeah. Lakini pia tusiwaache wale ambao wamesoma, maanake kuna wengi ambao wamesoma wanataka hizi nafasi, wengine wamefaulu vizuri sana wanazitaka hizi nafasi pia, tuangalie.
Wameisomea kabisa. Very true.
Yeah.
Manzu, ulikuwa nasikiza interview yako fulani jana na ukawa unasema, na hii imekuwa pia tishio kwetu ya kwamba kwa sababu ya kuwepo kwa digital platform ni kana kwamba pia tuna phase out au tunaondoa kwa mfano redio ambao kiasi cha kwamba mainstream.
Mainstream.
Kuna mtu ukimuuliza sema, we bado unasikizaga redio? Lakini katika ile interview ambayo ulikuwa unasikiza jana ukasema kwamba redio haitatoka kabisa, itabakia hapo hapo.
Nabakia hapo hapo.
Kivipi Manzu? Na tunaenda katika kila kitu, tutakipata TikTok, tutapata Instagram, tutapata Facebook.
Sawa sawa, why can't we infuse this? You know, radio imekuwa tangu miaka 1890 something kule ilipoanza.
Yeah.
Commercial radio ilishika kasi zaidi miaka 1920 kushuka chini. Of late tumetoka analog kwanza tukaingia digital. Ni sisi bro, radio tumekuwa nayo all that time mpaka imeingia digital. Radio iko bado iko, tunazungumza kwenye chombo cha redio saizi, na mtu ambaye yuko mashinani kule Likuyani anasikiza, mtu ambaye yuko Lungalunga kule anasikiza.
Yeah. Very true. Anasikiza pia.
Unaona, mahali popote, mtu ambaye yuko labda Uingereza anasikiza online pia. Ile imesaidiwa na nini? Na digital. It's how we make good use of digital iingiane vizuri na mfumo huu wa radio. Hiyo inawezekana bro. Look at us right now. Radio itabakia, nitasalia kusema hivyo hivyo na nitasimama kidete kwamba radio itabakia pale pale, haifi leo.
Haifi leo hii.
Lakini hivi vyombo ambavyo vinasaidia kama dijitali kuingia vitakuja viimarishe redio vizuri. Kinachohitajika bro ni mimi na wewe tuangalie tuko kwenye mkumbo ule ama mawimbi yale ya dijitali, twajituma vipi zaidi. Nitakupa mfano.
Naam.
Ile ni kamera, si ndio?
Ile ni kamera, naam.
Huyu jamaa yu record hapa, yuko live.
Anaitwa Frank Dida, digital director wetu.
Digital director ana record hapa. Ni kwa sababu ya yale mawimbi ya dijitali yamewezesha redio kutokea kwa njia nyingine tofauti. Mfano wa kwanza huo nao ni mafanikio. Mfano wa pili ambao pia ni mafanikio mazuri, kwamba redio itabakia pale pale.
Naam.
Mkumbo wa dijitali umeingia vizuri yale mawimbi na tunapambana nayo. Angalia sasa kila mtu amefungua podcast yake. Podcast ni kama nusu ya redio ile.
Kweli, very true.
Unaweza ifanya ikiwa audio, unaweza ifanya ikiwa audio visual. Kwa hisani ya dijitali imesaidia kufumbua njia nyingine ya kuimarisha utandawazi katika sekta hii ya redio.
Naam.
Kumaanisha kwamba mimi mwenyewe naweza jifungulia redio yangu na naongea vitu na virusha wapi? YouTube na kwenye social media platform zangu. Nishajaribu na inawezekana.
Iko ile bado? Iko, eh? Sitaki kuitaja, labda inaweza kuleta.
Iko, achana nayo hapo hapo. Na ile nakwambia hivi bro, katika miaka ijayo itakuwa kituo.
Naam. Okay.
Ile iko itasalia pale, tuachie hapo. Mwisho kabisa nakwambia, ndo naja kwenye hiyo faida ya mwisho kwamba kuna online radio stations nowadays. Unaweza kuwa chumbani kwako, kuna kijana anapiga show as you speak na yuko chuoni mahali fulani Uingereza na watu wanamsikiza.
Kweli.
Ana mtandao wake www.tatatata.com. Ingia pale, mtabadilishana mawazo kupitia mitandao ya kijamii.
Naam.
Anaona unachoandika, anakuja anasema, nawasiliana na Bwana Ali hapa, yuko sehemu ya Kenya pale Mombasa, anasema ABCD, asante sana kwa kusikiza Ali Manzu, lakini unaonaje hili swala hivi na hivi na hivi, munawasiliana. Sasa kwa sababu ya ujio wa mawimbi ya dijitali, ni mimi na wewe tutafute mbinu ambazo za kuvumbua zaidi redio ipate kunawiri.
Naam.
Ndio maana nasimama pale pale mazee Solo na Sugar kwamba redio itasalia kuwa redio.
Okay. You are most
Naam.
Kwa hivyo bado tuko kazi.
bado tuko Manzu.
Kitu muhimu bro ni tujiimarishe sisi, manake ikiwa tumeletewa changamoto hii ya mawimbi ya kidijitali na yanafika mbali sana katika ulimwengu wa utandawazi, ni nini zaidi naweza fanya kwenye redio kifike zaidi ya hapa?
Kabisa. Okay.
Hivyo ndio vitu vinavyohitajika.
Aha. Your most embarrassing moment labda kwa redio ilikuwa gani Manzu? Kama unaikumbuka.
Sikumbuki.
Ukumbuki?
Nilifunzwa wakati napandisha fedha nisiwaste hiyo airtime kabisa.
Nizungumze vitu ambavyo vitaleta tija ama faida kwa jamii na mabadiliko yanayohitajika. Sikumbuki kuwa na any embarrassing moment apart from wakati mmoja for the first time kupandisha feda, tumbo joto aisee. Na nilifunzwa kuzungumza na mtu mmoja, sio kadamnasi.
Okay.
Kwa hiyo kidogo hiyo ndio ilikuwa changamoto, lakini baada ya hiyo siku tu nilishika.
Ukashika kasi na ikaenda.
Mpaka leo kanipatia tu hapo bomba nyuma, nitaliendesha bro, nitaendesha hakika.
Utaendesha tu kabisa. Na ile moment ambayo unaikumbuka labda the most happy moment yako ya redio, unasema do, hiyo siku mwanangu niliua hiyo. Hiyo ilikuwa kali hiyo.
The first time we did a drive show. Sijawahi fanya drive show tangu niingie redio, lakini nakumbuka nikiwa kituo cha Radio Salam Mombasa. Nilipewa baada ya mafunzo training ya nguvu, nilipewa console machine nzima, nikaambiwa haya twende sasa. Na wakati huo ilikuwa ni New Stock Station. New Stock Station meaning unapiga, unafanya research, unaingia nyuma ya bomba, unapiga kazi, unapiga kazi, hamna mziki.
Hamna mziki. Wewe unaongea tu.
Sasa unaongea. Nikajifunza pale, nikaona hapana, hapa lazima nihitaji utafiti wa juu. So sasa ikawa asubuhi nazunguka kwa kuzunguka, nachukua sound piece zile na record, nazungumzia mada fulani nini. Sasa hizo zikawa zanisaidia, nikajua kunahitaji guest nini. Nikaona baada ya kama wiki 2 nikasema ala, kumbe naweza endesha ndege sasa.
Ah, nice. Wakati ambapo uko kwenye redio, wakati ambapo uko kwenye TV, Manzu unafanyaga nini? Hebu tupatie siri mwanangu, unafanyaga nini?
Kufanya vipi yani?
Yaani si kuna mtu ana relax tu bana wakati hauko kwa redio, hauko kwa TV. Nini?
Napenda kutembea aisee. Napenda kuvua viatu nitembee kwenye mchanga wa bichi kwanza.
Ah.
Alafu
Hapo at least umefafanua. Unajua sasa hivi Kiswahili ukisema napenda kutembea, maana ukisema nimetembea na huyu.
wakati ambapo siko kazini, yani nitahakikisha kwamba napata muda wa kupumzika, kukaa na familia, wazazi pia ni muhimu.
Yeah.
Na napenda kucheza kwa beach, machezo ya maji haya bana, mimi napenda sana.
Oh.
Sijawahi kuona mahali kuzuri kama Mombasa aisee.
Mombasa kutamu.
Kutamu sana, yani utacheza beach, hakuna mtu atakucharge.
Yeah.
Utacheza football na watu wanapendana. Alafu kitu kingine pia napenda kutembea katika sehemu ambazo kuna hifadhi za wanyama kama mbuga. Uende tu kule utulie.
Umepata award nayo by the way hiyo, eh? Kwa kufanya awards kadhaa kwa kuangazia masuala ya wanyama.
Kadhaa. Masuala ya wanyama ni wildlife conservancies na hata mambo ya FGM pia.
Yeah.
Yeah.
Amazing. Unasemaje Mike?
Muda umekwenda, lakini nikupongeza tu kwa kazi yake. Nimesema tu nitaje kwamba nakumbuka akienda hewani mara ya kwanza kabisa KTN. I think I was watching that bulletin, so I took note of that.
Asante. Nilikuwa na Angugi.
Wakati huo kitense tense kidogo hapa na pale. Lakini tunashukuru. Na baadaye tukiwa hapa tukaambiwa ni miongoni mwa waanzilishi wa vipindi hapa Radio Maisha. Kwa hivyo tunapongeza tu kazi yako kwa kuwa mtangulizi, tunafuata nyayo zenu.
Asante sana.
Ukionana na yule mtu ambaye aliweka WorldRadioDay pamoja na International Condom Day siku moja, utamwambiaje huyo?
Azibainishe, aisee, azibainishe. Angalau labda tukisema Valentine Days na Condom Days hapo ni sawa.
Si ndio? Si sawa.
Kwa hiyo labda tuandike sasa barua kwa UNESCO tuambie tafadhalini tunaomba msaidie upande wa ile sekta yenu ya afya, ile ya World Health Organization, watoe hii siku katika siku hii.
Yeah, waweke siku nyingine.
Ama tugawanyane masaa. Tuambie tutaanza asubuhi mpaka saa 8. Nyinyi mwanze mpaka usiku.
Wachukue usiku.
Wachukue usiku.
Wachukue usiku, lakini mchana kutwa yote ile watu achie.
Iko ni ya radio.
Manzu, zungumza na msikilizaji tu pale ambaye amekuwa akikusikiliza asubuhi ya leo tukimalizia.
Aisee, asanteni sana kwanza kwa fursa ambayo mmetupa kama wanahabari, manake si jambo rahisi kupewa fursa na kufanya kitu ambacho kidogo kinakubalika katika jamii, na pia tunachukua nafasi hiyo hiyo pia kuleta yale mabadiliko ambayo yanahitaji katika jamii, tuende sawa. Asanteni sana kwa mtazamaji, msikilizaji na wasikilizaji wote ambao wamekuwa tukiandamana nao katika safari hii, zaidi wale ambao wako kwenye mtandao wa kijamii. Nitarudi hapo, nitawajibu kila mtu anayeuliza, naona manake ukiwa unafanya masuala ya mawasiliano Ni vizuri kuwasiliana na watu kama hii, ni njia bora sana. Kwa wale wako Facebook, wafuasi, asanteni sana.
Very true.
Twitter pale pia tunakwaruzana mara kwa mara, lakini
Juzi mmekwaruzana kwanza na daktari, eh?
tuyaache hayo.
Ukampasha mzee.
Unajua ukisimama kwenye ukweli hakuna mtu atakuangusha. Kwa hiyo tuambianeni ukweli. Ikiwa umetutengenezea barabara ya sisi kupita, tutaiona. Ndio mimi siachi kuwashukuru na pia kuwa karibu sana na watu kama kina Leonard Mambo Mbotela. Tuwasiliana sana na mzee Fred Obachi hapa na pale, hata hivi ananiita na hebu bana pitia nyumbani kiasi. Wale ndio watu ambao wanatuonyesha njia. Odhiambo tuwasiliana naye kila siku, alikuwa ni msimamizi pale BBC Nairobi, na ni watu ambao wanatuonyesha njia.
Naam.
Kwa hiyo wao pamoja na watu ambao tunawasiliana na watu wengi kwenye Facebook hizi, Twitter, wanatuma majumbe zao. Nawashukuru sana aisee, asanteni sana kwa kututengenezea hii njia, na pia asanteni sana kwa wale ambao bado tutatembea pamoja, manake bila wao honestly sisi hatupo mahali.
Naam. Yeah.
Ndio.
Very true. Future ni gani, Manzu?
Future ni nzuri sana. Future ni nzuri, mipangilio niweke tu mikakati vizuri.
Yeah.
Panapo majaliwa labda siku moja pia tutakuwa na vyombo ambavyo vitakuwa vinasaidia watu.
Amen. Amen. Amen.
Tumejifunza mengi miaka 17 saizi hapa KTN aisee, Standard Group.
Yeah.
Tumejifunza mengi sana na wenzangu.
2027.
2027 itakuja, itaenda, na tutaenda kumhoji atakayeshinda inshallah.
Asante sana Ali Manzu, naibu mhariri wa KTN News, na pia alikuwa nasi ndani ya Radio Maisha hapa, bila shaka kuweza kuzungumzia mengi kuhusiana na tasnia ya maswala mazima ya radio as we celebrate the WorldRadioDay. Kauli mbiu by the way ya mwaka huu ni a century of informing, entertaining and educating.
Educating.
Yeah, tumpishe.
True.